Kuna msemo unaosema nyoka aliyejificha katika majani ni mbaya zaidi kuliko aliye mahali wazi. Mtoto wa nyoka ni nyoka halisi. Kuna swali moja muhimu sana la kiroho ambalo limekuwa likiwaumiza watu vichwa. Swali hilo linasema kwamba iliwezekanaje kwa Adamu kufanya dhambi ikiwa alikuwa mkamilifu? Kwa habari ya Adamu kuwa mkamilifu, unaweza kusoma Mwanzo sura ya kwanza aya ya 27 hadi ya 31, na pia unaweza kusoma Kumbukumbu la Torati sura ya 32 aya ya 4. Tufahamu kitu hiki. Mungu alipotamka uumbaji wake wa kidunia, akiitaja mwanamume na mwanamke pamoja na vitu vingine kwamba kuwa ni chema sana, alikuwa na maana gani? Kwa yeye ambaye utendaji wake ni mkamilifu, kusema kwamba alichokifanya kilikuwa chema sana, maana yake lazima kiwe kililingana na viwango vyake vya ukamilifu. Sasa je, ukamilifu ulitaka kwamba Adamu na Hawa wasiweze kufanya kosa? Tujiulize, tutafakari mfano ufuatao. Mtu anayetengeneza roboti au tunaweza tukaziita mashine mtu, anatarajia itende sawa sawa na alivyoipangia ifanye. Lakini roboti kamilifu haingekuwa binadamu mkamilifu. Kwa hiyo sifa zinazoonwa kuwa za lazima haziwi namna moja. Adamu na Hawa walikuwa wanadamu, si maroboti, yaani mashine watu. Kwa wanadamu, Mungu aliwapa uwezo wa kuchagua kati ya mema na mabaya, kati ya kutii na kutokutii, kufanya maamuzi ya kiadili. Kwa kuwa hivyo ndivyo wanadamu walivyokusudiwa kufanya, kutoweza kufanya maamuzi hayo na si uamuzi usio wa hekima ndiko kungalionyesha kutokamilika. Unaweza kulinganisha pia Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 19 hadi aya ya 20, na pia unaweza kusoma Yoshua sura ya 24 aya ya 15. Ili Adamu na Hawa wastahili kuwa waliumbwa wakamilifu, je, ni lazima maamuzi yao yote yawe yalikuwa sawa baada ya hapo? Hiyo ingekuwa sawa na kusema kwamba hawakuwa na uchaguzi. Lakini Mungu hakuwafanya kwa njia hiyo, kwamba utii wao ungekuwa wa kujitokeza tu. Mungu aliwapa uwezo wa kuchagua. Hata wangeweza kutii kwa sababu walimpenda yeye, au ikiwa waliruhusu mioyo yao iwe yenye ubinafsi, wangekuwa wasiotii.
Download more on freenijabooks.com.
Jambo gani ni la maana zaidi kwako? Tuchukulie mfano, mtu anapokufanyia jambo fulani kwa sababu yeye amelazimishwa kulifanya au kwa sababu yeye anataka kulifanya. Watu hao wakamilifu wangaliwezaje kuwa wenye ubinafsi wakiongozwa kwenye matendo ya dhambi? Wajapoumbwa wakamilifu, miili yao haingeendelea kutenda kazi kikamilifu ikiwa haingepewa chakula cha kufaa. Hivyo pia, ikiwa wangeruhusu akili zilishwe mawazo mabaya, hilo lingesababisha uharibifu wa kiadili, yaani kutokuwa watakatifu. Tukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza aya ya 14 hadi 15 hueleza hivi: kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Kwa habari ya Hawa, tamaa mbaya zilianza kusitawi alipomsikiliza kwa kupendezwa Shetani aliyetumia nyoka kuwa mnenaji wake. Adamu alitii kusii kwa mke wake, Ajiunge naye katika kula tunda lililokatazwa. Badala ya kuyakataa mawazo mabaya, wote wawili walistawisha tamaa za ubinafsi na mwisho wa siku matendo ya dhambi yakatokea. Unaweza kusoma pia Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 6. Na kutakia safari njema ya Kwaresma. Kama hujasubscribe, naomba usubscribe. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.